Da, oya.
Kwa hiyo ulijua mdada, si ndio?
Ah, kama mdada mwanangu. Sasa nikasema mbona kama msenge huyu?
Acha tamaa, acha tamaa.
Da, sema uko vizuri mwanangu. Unakaa wapi?
Mm.
Unakaa wapi?
Kinondoni, Kinondoni.
Ah, kuba babake, wanaume wa Kinondoni mmeisha.
Usije ukaona nirekodi alafu na post mwandazimu wewe. Maana uchelewi na wale wazungu wako. Unapofanya wazungu wako ukanifanyia na mie bule.
Sema nyashi ipo sasa, sio unasema wewe nyashi.
Uchelewi. Uchelewi kuniposti.
Nyashi yenyewe nyashi ipo sasa.
Uchelewi kuniposti wewe. Eh?
Nyashi ipo.
Nyashi gani bwana? Nyashi mia nini?
Sasa mwanangu, si ungekaa Mombasa.
Mombasa?
Eh,
Kwani mimi ninakaa mimi ni wa Mombasa?
yaani unafaa kukaa Mombasa ulojo nini?
Angalia.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa lakini Mombasa panakufaa, Mombasa panakufaa.
Eh?
Kwa sababu gani mtoto?
Kwa nini maisha yangu yamenishinda hapa?
Sema wewe unajua
Bado sijashindwa na maisha. Mimi ni mtoto wa Kinondoni, bado nipo.
mbona kama kuna mwamba pale anajikunja kunjua.
Rafiki yangu kalala.
Kashadinya nini afu kalala au sio?
Ah, not, ni rafiki yangu, yupo kama mimi. Guys.
Oh my God. Sasa mwanangu nikikuangalia nafikiria unapokuwa ukikatikia wago unasikia unasikiaje?
Ah, yaani mimi najua hapo hapo ulipo utayari unanirekodi and then unipost. Maana nikiangalia kwa wazungu wako unavyohangaika nao wewe chizi wewe.
Eh? Kwa
Nikiangalia kwa wazungu wako unavyohangaika unahangaikaga nao wazungu wako hao.
eh.
Usije ukanifanyia hivyo tafadhali.
Kwa mwanangu, kwani wewe mwanangu ukiona mazingira fulani wago unajisikiaje?
Ningefanya nini?
Yaani mazingira fulani hivi ukikaa staili za upinde unajisikiagaje?
Siwezi kujibu ile swali lako. Hapa leo umechemka my dear. Yaani we cheka hivyo hivyo lakini siwezi kukujibu. I swear to God na hapa sikujibu lolote. Kwa sababu nikwambia kitu, kama unataka hayo mambo, ingia hapo inbox yangu, andika namba yako ya simu, nifuate mambo yako private, alafu mimi ndo nitakwambia, lakini sio hapa.
Mm.
Kwa sababu ningekuwa sikufahamu ni kweli, kwa sababu nakufahamu. Naonaga sana. Kwa hiyo naogopa hivi ilivyo usije ikaja ukaniposti ikawa shida kwangu.
Sema mwanangu unajua wewe piskali kabisa yani.
Mhm.
Kwani imekuwa kuwaje mpaka ukajifanya ukawa kazuri hivyo yani kaa demu kabisa ni laini kama mwanamke kabisa yani umewazidi hadi mademu upisi.
Hapana, mimi ndo nilivyo.
Ndio ulivyozaliwa.
Labda tu ni hivi eleni, labda ni eleni kipini na cheni niliyovaa.
Eh, nalokuchora tatua ku
Alafu alinichora tu ni mwanamke. Sasa kama mwanamke anaweza ku
eh.
Alinichora ni mwanamke, nilichora Kenya.
Ah. Poa bana, mimi sasa sema nashangaa ni kwa nini yani upo hivyo afu msela kabisa mwanangu.
Okay, fine.
Hapo unajua wewe mtoto wa kiume anatakiwa ukaze.
Eh,
Eh,
nimependa sana jinsi ambavyo ulivyouliza because hujui ninapitia situation gani au why nilikuwa hivi. Kwa hiyo unaponiambia ni kazi, lazima ujue ninapitia shida gani au ninapitia nini.
hapo ndo penyewe. Eh, hapo ndo penye huko nilikokuwa napataka ilikuwa kwaje?
Eh, kwa hiyo usije tu kaniambia eti kaza. Nikaze. Mi ndio nakaza sababu simtegemei mtu.
Yeah.
Mimi sina rafiki kwanza. First one. Sina rafiki ambaye na share naye kila kitu sina.
Oh my God.
Mimi napambana maisha yangu mwenyewe.
Eh.
Kwa hiyo pia ninajikaza. Kujikaza kwa mtu sio kwamba eti ujikaze kwamba eti uwaze sauti, hapana. Kujikaza ni kuto kumshirikisha mtu mambo yako. Hapo ni kujikaza. Kwa hiyo mimi pia nimejikaza my bro, yani niko hivyo. Kwa sababu simtegemei mtu.
Sasa kwa hiyo ilikuwa naona sikia sasa, sikia nani Jackie.
Mm.
Yani ilikuwa kuwaje mpaka ukawa hivyo?
Mimi ndo nilivyo. Mimi yaani niko hivi.
Ulizaliwa hivyo?
Ni toka nikiwa mdogo niko hivi. Alafu pia nimekulia nyumba ambayo ina watoto wa kike wanne, mimi nikiwa peke yangu. Nimekulia nao kwa sababu mama yangu mzazi alikuwa alinitelekeza nikiwa mdogo na miezi 8.
Mm.
Kwa hiyo aliponitelekeza mama yangu akampa baba yangu. Mimi mama yangu pia ni wazazi wangu mimi ni madansa wa zamani.
Mm.
Kwa hiyo alivyompatia babangu, babangu naye hakuweza kunilea, akanipeleka kwa bibi yangu nikiwa na hiyo miezi 8. Kwa hiyo bibi yangu mimi baba yangu ni mtu wa kusini, alafu mama yangu ni Mzanzibari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baba yangu hakuweza kunilea akanipeleka kijijini. Alafu sisi kule kwetu kusini kwa wale watu wa Makonde wa Makua wanaelewa.
Mm.
Kwa hiyo bibi yangu akachukua Kuna mtu kama vile mtoto mdogo anataka kunyonya lakini mama yake hayupo, basi unachanjia pale, alafu na wewe pia unakuwa unanyonya pale maziwa. Kwa hiyo mimi nikanyonya maziwa ya bibi yangu.
Mm.
Nikaendelea kulelewa, bibi yangu akanilea mpaka nilipokuwa. Wakati nakuwa niko mdogo, nimekulia mazingira ambayo yana watoto wa kike wanne, nikiwa peke yangu mwenye jinsia pekee ya tofauti ni mwanaume. Kwa hiyo nilipokuwa nakuwa, bibi yangu hakubagua huyu ni nani, huyu ni nani.
Mm.
Kazi ambazo alikuwa anafanya wale na mimi pia nilikuwa nafanya. Sawa. Na mimi maisha yangu mambo haya sijui ya kike sijui nini nimeanza toka nikiwa mdogo. Toka nikiwa mdogo. Mimi nilipokuwa darasa la tano la sita nikiwa darasani.
Mm. Unasikia? Wamenitumia warning huku
Warning kwako. Kwangu amenitumia warning.
kwangu huku, si mazingira hapo kwenye kinani hapo kwenye kifua.
Hapa kwangu.
Eh,
Haya basi shuka.
God. Sasa mwanangu, nikikuangalia nafikiria unapokuwa ukikatikia wago unasikia unasikiaje?
Ah, yaani mimi najua hapo hapo lipo utayari unanirekodi and then unipost. Maana nikiangalia kwa uzungu wako unavyohangaika nao wewe chizi wewe.
Eh? Kwa
Nikiangalia kwa uzungu wako unavyohangaika unahangaikaga nao uzungu wako hao.
eh.
Usije ukanifanyia hivyo tafadhali.
Kwa mwanangu, kwani wewe mwanangu ukiona mazingira fulani wago unajisikiaje?
Ningefanya nini?
Yaani mazingira fulani hivi ukikaa staili za upinde unajisikiagaje?
Siwezi kujibu ile swali lako. Hapa leo umechemka my dear. Yaani we cheka. We cheka hivyo hivyo lakini siwezi kukujibu. I swear to God na hapa sikujibu lolote. Kwa sababu nikwambia kitu.
Mm.
Kama unataka hayo mambo, ingia hapo inbox yangu, andika namba yako ya simu, nifuate mambo yako private, alafu mimi ndo nitakwambia, lakini sio hapa. Kwa sababu ningekuwa sikufahamu ni kweli, kwa sababu nakufahamu. Naonaga sana. Kwa hiyo naogopa hivi ilivyo usije ikaja ukaniposti ikawa shida kwangu.
Sema mwanangu, unajua wewe piskali kabisa yani.
Mm.
Kwani imekuwa kuwaje mpaka ukajifanya ukawa kazuri hivyo yani kaa demu kabisa ni laini kama mwanamke kabisa yani umewazidi hadi mademu upisi.
Hapana, mimi ndo nilivyo.
Ndio ulivyozaliwa.
Labda tu ni hivi Eleni, labda ni Eleni kipini na cheni niliyovaa.
Eh, nalokuchora tatua ku
Alafu alinichora tu ni mwanamke. Sasa kama mwanamke anaweza ku
eh.
Alinichora ni mwanamke, nilichora Kenya.
Ah. Poa bana, mimi sasa sema nashangaa ni kwa nini yani upo hivyo afu msela kabisa mwanangu.
Okay, fine.
Hapo unajua wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukaze.
Eh,
Eh,
nimependa sana jinsi ambavyo ulivyouliza because hujui ninapitia situation gani au why nilikuwa hivi. Kwa hiyo unaponiambia ni kazi, lazima ujue ninapitia shida gani au ninapitia nini.
hapo ndo penyewe. Eh, hapo ndo penye huko nilikokuwa napataka ilikuwa kwaje?
Kwa hiyo usije tu kaniambia eti kaza. Nikaze. Mimi ndio nakaza sababu simtegemei mtu.
Yeah.
Mimi sina rafiki kwanza. First one. Sina rafiki ambaye na share naye kila kitu, sina.
Oh my God.
Mimi napambana maisha yangu mwenyewe.
Eh.
Kwa hiyo pia ninajikaza. Kujikaza kwa mtu sio kwamba eti ujikaze kwamba eti uwaze sauti, hapana. Kujikaza ni kuto kumshirikisha mtu mambo yako. Hapo ni kujikaza. Kwa hiyo mimi pia nimejikaza my bro, yani niko hivyo. Kwa sababu simtegemei mtu.
Sasa kwa hiyo ilikuwa ndio nasikia sasa, sikia nani Jackie.
Mm.
Yani ilikuwa kuwaje mpaka ukawa hivyo?
Mimi ndo nilivyo. Mimi niko hivi.
Ulizaliwa hivyo?
Ni toka nikiwa mdogo niko hivi. Alafu pia nimekulia nyumba ambayo ina watoto wa kike wanne, mimi nikiwa peke yangu. Nimekulia nao kwa sababu mama yangu mzazi alikuwa alinitelekeza nikiwa mdogo na miezi 8.
Mm.
Kwa hiyo aliponitelekeza mama yangu akampa baba yangu. Mimi mama yangu pia ni wazazi wangu mimi ni madansa wa zamani.
Mm.
Kwa hiyo alivyompatia babangu naye hakuweza kunilea, akanipeleka kwa bibi yangu nikiwa na hiyo miezi 8. Kwa hiyo bibi yangu mimi baba yangu ni mtu wa kusini, alafu mama yangu ni Mzanzibari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baba yangu hakuweza kunilea akanipeleka kijijini. Alafu sisi kule kwetu kusini kwa wale watu wa Makonde wa Makua wanaelewa.
Mm.
Kwa hiyo bibi yangu akachukua, kuna mtu kama vile mtoto mdogo anataka kunyonya lakini mama yake hayupo, basi unachanjia pale, alafu na wewe pia unakuwa unanyonya pale maziwa. Kwa hiyo mimi nikanyonya maziwa ya bibi yangu.
Mm.
Nikaendelea kulelewa, bibi yangu akanilea mpaka nilipokuwa. Wakati nakuwa niko mdogo, nimekulia mazingira ambayo yana watoto wa kike wanne, Nikiwa peke yangu mwenye jinsia pekee ya tofauti ni mwanaume. Kwa hiyo nilipokuwa nakuwa, bibi yangu akubagua huyu ni nani, huyu ni nani.
Mm.
Kazi ambazo alikuwa anafanya wale na mimi pia nilikuwa nafanya. Sawa. Na mimi maisha yangu mambo haya sijui ya kike, sijui nini, nimeanza toka nikiwa mdogo. Toka nikiwa mdogo. Mimi nilipokuwa darasa la tano la sita.
Mm.
Nikiwa darasani,
Unasikia? Wamenitumia warning huku.
Warning kwako. Kwangu amenitumia warning.
Kwangu huku si mazingira hapo kwenye kinani? Hapo kwenye kifua.
Hapa kwangu.
Eh.
Haya basi shuka.